Songea TV.
Mimi ni mbunifu wa magari ambayo kwa saizi nimeamua kubuni magari, na hili gari nililobuni ni la pili, kwa sababu nilifikiria kutakuwa na upungufu, yani kutakuwa na uchafuzi wa mazingira, kwa sababu magari mengi saizi yanatumia mafuta, na ukiangalia magari mengi saizi huwa yakitumia mafuta, vifaa vya ndani vikiharibika huwa wanatoa moshi, ule moshi unasababisha uchafuzi wa mazingira. Kwa upande wangu mimi nikaamua kubuni gari ambalo linatumia umeme ili tuokoe gharama na tuokoe uchafuzi huu wa mazingira, ambapo hilo gari hilo linatembea likiwa na umeme, yani linakontroliwa ukiwa nje. Kwa mfano likiwa kubwa unakuwa ndani unalicontrol umekaa wewe, ambapo huwa unabonyeza linakuwa ni kama ni kompyuta, huwa una set kwa kutumia gia, unabonyeza sehemu fulani, mshikanio unajiendesha wenyewe, yani wewe unakuwa umekaa tu, unakuwa unaangalia, ambapo ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kufikisha bila wewe kushika mshikanio kufanya chochote, ambapo unakuwa ni umeseti.
Unaweza kukuta mwanafunzi ana uwezo wa kawaida, ama kwa lugha hizi zetu za kitaalamu tunaita, unakuta ni tuna wale ambao ni high achievers na tuna ambao ni low achievers. Unaweza kumkuta mwanafunzi yupo kwenye kundi hili la low achievers kwa kuangalia vipimo vyetu hivi vya kawaida vya mitaala, lakini akawa na kipaji kikubwa juu ya ubunifu na masuala mbalimbali, kama ambavyo tuna mwanafunzi anaitwa Wallen John Mbunda, kidato cha tatu mwaka huu, ameonyesha ubunifu wa hali ya juu. Alishiriki katika maonesho ya Majimaji Serebuka mwaka jana, ambapo alikuwa kivutio kikubwa.